Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante Mama Grace Nyandika kwa kuweza kutununulia kahawa na kusema kwamba tarehe 3 ilikuwa ni birthday yako na mimi nimeweza kukupea gift ya birthday. Nyote mnakumbuka kwamba date 3 nilikuwa nafikisha 26 years old. Vile vile Mr. Daniel Njuguna, ninashukuru sana kwa support yako. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tuweze kuingia kwenye mada kuu ya mazungumzo yetu. Wapenzi watazamaji, kuna issue ambayo nimeweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi ninaweza nikasema kwamba it is like one week now. Hicho kitu kimekuwa kikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwa zaidi ya wiki moja. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuunda jopo la bloggers, team ya bloggers to assassinate Morara Kebaso's characters. You know, when I'm using a term to assassinate Morara Kebaso's character, in Swahili I mean kuweza kuzima umaarufu wa Morara Kebaso. Na serikali imeweza kuamua kwamba itazima umaarufu wa Morara Kebaso kwa kuweza kutumia propaganda pamoja na matusi. Just only because Morara Kebaso speaks the truth about William Ruto's corruption, about Kenya Kwanza's failure to deliver the promises of the campaign, because Morara Kebaso speaks the truth, because Morara Kebaso has taken the opposition role to expose the government. I think you know Morara Kebaso has been doing good. And instead of Kenyans, instead of some characters supporting him, they are out here assassinating his character.
Now, the Honorable Rigathi Gachagua, during a meeting at State House, told the chiefs to remove this. As you can see, this is very fresh. Hii imetolewa hii. The residents in this area have told me hii jina ilitolewa juzi. But the evidence is still available. On December 3rd of 2016, on a Tuesday, like today, the two brothers who have messed up our country, President Uhuru, together with his deputy Ruto, they came here to launch this road. This road is called the Katua Kee Nunguni Road Project. Now, this road was allocated 362 million Kenyan shillings. Already the contractor has been paid 255 million. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Hii barabara ilikuwa imetengewa milioni 362, 362 million, na tayari mkandarasi, the contractor, amelipwa 255 million kujenga hii barabara. I want to show you the condition of the road so that you make a judgment for yourself whether this road is worth 255 million. My friend, wacha nikwambie watu wa Makueni wanalia. Eh? The people of Makueni County are crying. The people of Makueni County are crying.
I'm told that some bloggers are even paid 530 shillings. What can 530 shillings help this country? So wanalipwa shilingi 530, wanamharibia Morara Kebaso jina, na hizo pesa ambazo wanalipwa ni zako, unakatwa kila mwezi tax.
So ladies and gentlemen, ili tuweze kupata mada yetu kuu, ninaomba tuweze kupitia some 2 to 3 posts zile ambazo nimeweza kuona hawa bloggers ambao wameweza kulipwa na serikali. We see what these bloggers do every day. Number one, jinsi ambavyo unaona hapo, tuko na jamaa mwenye anaitwa Rashid Ramzi. Rashid Ramzi aliweza kupost hivi kuhusiana na Morara Kebaso, jinsi ambavyo unaona hapo. So the quack is busy asking Kenyans to donate money for sound system and yet hata class alifukuzwa. It is so ironically, dear Kenyans, don't subscribe to this conman called Morara Kebaso. He is a thief, exploiter and a wash wash thug. Mulika Morara Kebaso. You know, ladies and gentlemen, I do wonder with some Kenyans. Morara Kebaso is trying his best to end corruption in Kenya. But some Kenyans have gone up to an extent of being paid to tarnish Morara Kebaso's reputation. Yaani mtu anasema tu anaita Morara quack. Unajua Morara juzi aliweza kuomba Wakenya wale ambao wako na moyo wachangishe 30 bob, 100 bob, 500 bob ili aweze kununua gari ya sound system kupita kote nchini kuwaelimisha wananchi jinsi ambavyo hii serikali inawanyanyasa wananchi. But this Rashid Ramzi anamtusi Morara Kebaso akimuita kwamba yeye ni wash wash thug. Ni nani ajui Morara Kebaso ni mtu ambaye anauza viti, furniture. Anyway, the same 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 Rashid Ramzi nao baada ya kumaliza kutusi Morara Kebaso alirudi na kuanza kupost William Ruto sasa akimuundia jina. Anaharibia Morara Kebaso jina, anaundia William Ruto jina. Akapost hivi: Rais mchapakazi na mwenzake rais wa Uchina walielewana kuhusu maendeleo ya upanuzi wa reli ya SGR na ujenzi wa Rironi Malaba Dual Highway Africa China Summit. Yaani Bwana Rashid anaharibia Morara Kebaso jina, anaundia William Ruto jina. Morara Kebaso makosa yake ni kuexpose serikali. William Ruto anatuibia, anaua vijana wa Gen Z, anatumia dictatorship, but yeye ndiye anaundia jina. So nilikuwa na kuomba tunaangalia mtu, tunaangalia kitu ambacho anakifanya kila siku. The same, oh, okay. The other guy mwenye anatusi Morara anaitwa Rolex Rono Kiruogin. Akasema hivi: Conman Morara is a content creator. He is thirsty for online praises, adulations and relevancy. That is why he finds it convenient to lie that he was called by the president, yet he can't substantiate his claims. Mulika Morara. So ladies and gentlemen, Bwana Rolex anasema eti kwamba Morara is a content creator. Bwana Rono ako na audacity ya kusema Morara Kebaso is a content creator, kipindi ambapo ameweza kuexpose vitu ambavyo serikali inafanya, vitu ambavyo serikali, jinsi ambavyo serikali inawanyanyasa wananchi, na hawa watu ambao wanatusi Morara wanalipwa shilingi 530, 530 per day. Hizo shilingi 530 zinaweza zikanunua hata diapers kweli? William Ruto aliweza kuwadanganya wananchi kwamba atawapea diapers, aliweza kuwapea. Sasa hizi shilingi 530 zinaweza zikanunua hata diapers kweli? The same Rolex Rono na yeye akakuja akapost hivi: President William Ruto met 6 African presidents in Beijing, China on the sidelines of the Forum on China-African Cooperation Summit to discuss bilateral issues and support the candidacy of Raila Odinga. So anaharibia Morara.
On the other side wanaundia William Ruto jina. Yaani watu wanakubali kutumika kutangaza corruption, kutangaza mikopo. William Ruto wanamtangaza corruption, wanatangaza mikopo ambao William Ruto alienda kuchukua China. Lakini kijana mwenye yuko na akili anataka kuweza kuwachanua wananchi, awaambie kwamba kipindi cha kwenda kupiga kura, wacha kuwachagua viongozi ambao wanawalipa, wacha kuwachagua viongozi ambao wako na mdomo tamtamu, chagua viongozi mwenye yuko na maono. Wanamtusi tag, wanamtusi content creator. The other guy mwenye tunataka kuweza kuangalia anaitwa Kalawa Stacy. Aliweza kusema kwamba victimized by Morara Kebaso is cons. You are not alone. Share your story and help us prevent future scams. Let's hold fraudsters accountable. The same Kalawa Stacy anatangaza na kupigia kampeni waziri wa mashamba hapa nchini. Jinsi ambavyo unaona hapa, akasema today in Meru, my home, I witnessed pure joy as CS Lands, Honorable Wahome Alice and PS Nixon Korir handed over 330,000 title deeds. Many have waited decades for this moment and their happiness was palpable. So wanamdia, yani mtu yeyote mwenye anapingana na hii serikali wanamharibia jina, lakini wako in a praise and worship team ya serikali, wanalipa 530 kueneza ujinga, wanalipa 530 shillings kuharibia Morara Kebaso jina. Na nielewa. The same Kalawa akaweza kusema hivi, turning premises into homes. The journey to 250 affordable housing units begin with action. With the housing levy in place and 112,000 units completed or underway, Ruto delivers. So anapigia William Ruto kampeni akisema kwamba Wakenya tuende kuishi kwa hostels za serikali. Wakenya tuende kuishi kwa hostels za William Ruto. But when someone brings an idea that can help Kenya, like Morara Kebaso, they are rejecting him. The other guy wa mwisho anaitwa the Elephant of Bungoma akasema kwamba Morara Kebaso, many clients have accused you of pretending to be a lawyer while engaging in deceitful practices. If Morara Kebaso has conned you, we want to hear your story, Mulika Morara. So I want to challenge this government. They are saying that they know Morara as a conman. Why can't they produce an evidence showing Morara Kebaso as the con? Why are they luring Kenyans to produce evidence that Morara Kebaso has conned them? You know, sometimes I do sympathize with some Kenyans. They are being paid 200, 300, 500 shillings to tarnish someone's reputation for nothing. Wanaharibia kijana mwenye yuko na miaka 28 kujaribu kuweza kuwaelimisha wananchi. Let me tell you, kama tungekuwa na watu 10 ambao wanafanana kama Morara, if we had 10 Moraras, Kenya haingekuwa mahala ambapo Kenya ilipo sasa hivi. Morara is doing a nice work, a nice job, making sure that Wakenya wanafanyiwa kazi, making sure that Wakenya hawawezi wakaibiwa. A 28 young boy, kipindi ambapo nazungumza kwamba Morara Kebaso ni kijana wa miaka 28, I remember the other day kuna mjamaa mwenye aliweza kumtusi kwamba wewe ni mtoto mdogo, hauwezi ukaulizia kiti cha urais.
Jinsi ambavyo unaona hapo, akaweza kusema hivi, Nichols Charles akasema kwamba guys, I'm here, I'm late for commenting. This young man is a scammer. The limit for vying for presidency seat is 35 years old minimum. Kebaso is 28 years old. By 2027, he will be 31 years old and not qualified to vie. This man is a conman. Please, Kenyans, be careful. He knows what he is doing. Pure scam. Alafu Morara akakuja akamwambia hivi, Nicole Charles, the previous constitution had an age limit. The new constitution of 2010 only requires you to be an adult of sound mind. This is the reason I want the constitution be translated in all local languages to help people like you understand it better. Nasikia wapenzi watazamaji? So this young quack Nico Charles aliweza kukuja na akasema kwamba eti kwamba Morara Kebaso ni scam. Mbona hakuweza kuelezea wananchi Morara Kebaso anawaibia wananchi kivipi? Only because he is 28 years old educating Kenyans, they are taking him as a scammer. Yani wakasema eti kwamba ako na miaka kidogo aweze akagombea kiti cha urais. Na Morara akamwambia vizuri hivi, katiba ya zamani ilikuwa inasema kwamba ili uweze kugombea kiti cha urais lazima uwe umefikisha 35 years and above. Lakini katiba ya 2010 nimejaribu kuisoma, hakuna age limit. As long as uko na akili unaweza ukagombea kiti cha urais. Kamwambia kwamba ingekuwa ni vizuri katiba iweze kubadilishwa kuelekea kwa kila lugha ndiposa uweze kuelewa. So they are trying their best to silence Morara Kebaso. But you know what? The more they bring propaganda, the more Morara becomes more popular. And in fact, tomorrow on Friday, Morara Kebaso is storming in Mount Kenya to teach Mount Kenya the characters of William Ruto, to teach Mount Kenya about corruption of William Ruto, to teach Mount Kenya how this government is looting our resources. Because Mount Kenya, almost 4 million voted for William Ruto. But now, Morara Kebaso has offered himself to teach Mount Kenya very nice, so that before 2027, at least the Kenyans will be having some knowledge before they cast their votes. Nimeweza kuona wameweza kuleta issue mpaka ya masomo. Wanasema oh, Morara Kebaso dropped out of university school. Let me tell you, ladies and gentlemen, hii issue ya masomo nimeweza kuangalia hivi, nimechekelea hii serikali ya wazimu, ya mawazimu kabisa. Kwa sababu gani? They are talking that Morara Kebaso hakumaliza university. I think uliweza kusikiliza jamaa mwingine akizungumza hapo. But they have forgotten that Oscar Sudi hakumaliza secondary. They have forgotten that Mike Sonko na yeye alikuwa na kesi ya masomo. They have forgotten that Aisha Jumwa na yeye hakuweza kupata masomo. They have forgotten that Sakaja Johnson aka Madimbols na yeye aliweza kuforge masomo. They have forgotten that Hassan Ali Joho na yeye masomo yake ni ya kutilia shauku. Alafu sasa wako hapa hivi kujaribu kuweza kumzima Morara Kebaso. They will not believe. So ladies and gentlemen, when Morara Kebaso is asking for your support, please come out, With your 100, 200, at least we can support him. Tumnunulie mafuta apite kote nchini aweze kuwaelimisha wananchi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inawaibia wananchi, because William Ruto thought that by taking Raila Odinga, opposition in Kenya itakuwa imekufa. When I'm talking about education, Morara Kebaso came now to prove them wrong. So anasema eti kwamba hakuweza kumaliza university, at least yeye aliweza kukanyaga university, but hakuweza kuimaliza kulingana na jinsi ambavyo wanasema. You know, Morara Kebaso's case, alifukuzwa kutoka university but alikuja akarudi akafanya nini? Akamaliza university. Morara alikuwa anasoma Jomo Kenyatta International, yani Jomo Kenyatta University. All of a sudden akaweza kugombea kiti cha president wa Kenyatta University. Kipindi kimoja akaweza kuandaa maandamano, akakuwa expelled kutoka kwa university, akafungwa jela miezi 6. Baada ya miezi 6 kuweza kukamilika, akatoka pale akashtaki shule ya Jomo Kenyatta, ikamlipa ile miezi ambayo alikuwa amewaste, na tena wakamrudisha darasani, akamaliza, akapata certificate. Now they are using that as a tool to tarnish Morara Kebaso's reputation. Jinsi ambavyo unaona hapo sasa, Morara akakuja na kuwaambia kwamba hiyo ni sosa bwana, mnatupigia kelele ya ufala. Akawaambia hivi, instead of challenging the facts of stalled projects where money has been stolen by contractors with the blessings of President Ruto and corrupt governors, now he has established a team of bloggers paid by our taxes to discredit me by attacking me on personal level. They have claimed I'm uneducated. As I said, I will repeat again, our problem in Kenya is not uneducated leaders. We have professionals and the Ivy League graduates who are rotten to the core. They have looted this country to its knees, bure kabisa. Now that he William Ruto has started this, ni sawa. Tupelekane basi. I will start from primary. I will post a picture of me in primary school uniform, what I got in KCPE, and let them post the president's CPE certificate. Then we move to high school. Hivyo hivyo mpaka campus, a picture. Akaweza kuposti certificate yake ya primary, mahala ambapo aliweza kupita vizuri kabisa, jinsi ambavyo unaona hapo. Sasa mpaka wakashindwa tena cha kuweza kufanya nini? Cha kuweza kumpiga Morara Kebaso vita navyo. Because hii mambo ya masomo waliweza kupata kwamba haitaweza kuwasaidia tena, wakaamua kuacha. Na nielewa wapenzi watazamaji, wameamua kuachana kabisa na kuzungumzia maswala ya nini? Maswala ya masomo ya Morara Kebaso. So ladies and gentlemen, as I wind up, I'm just begging like this. Kama wewe ni Mkenya mwenye unatakia Kenya mema, let's join our forces, we support Morara Kebaso. If you are truly a Kenyan patriot, let's join hands, we support Morara Kebaso because he is doing nice work. Ile miradi yote ambayo ameweza kuexpose kwamba serikali imekataa kufanya, serikali imeanza kufanya. Haki ya Mungu hivi wameanza kufanya ili kuweza kuepuka aibu ya Morara Kebaso. Morara Kebaso is exposing jinsi ambavyo serikali inaiba pesa, na sasa wameweza kushindwa jinsi ambavyo wanajitetea, wameweza kukuja na propaganda, but they will not believe.
They will not believe. Morara Kebaso is an institution sponsored by you. And that's why umeweza kuona jana kuna motion fulani ambao waliweza kuleta bungeni to regulate the donations. Umeweza kuona Morara Kebaso amekuwa akiomba some donations za mafuta, akaweza kuomba gari, Wakenya wakampea. Nao wameleta mswada bungeni ili kuweza kuzuia contributions and donations so that we cannot have someone like Morara Kebaso who does not have money but sponsored by Kenyans to expose this rotten regime. Please support Morara Kebaso. We continue with this initiative. They killed Gen Zs while they were protesting. They said that Gen Zs are out to destroy our country. Now, the Gen Zs under Morara Kebaso have come out to make sure that this rotten regime is being exposed. Wanakuwa exposed na yale maovu yote ambayo wanafanya. Morara Kebaso sio tu kwamba yeye ni mtu ambaye amekamilika, sio tu kwamba yeye ni mtu mzuri. Amekuwa akisema kwamba yeye si mtu mwenye mkamilifu, but anataka Kenya ambayo iko sawa. Waliweza kununua position, but now yeye ameweza kujitolea kuweza kumaliza kazi ambayo opposition na wabunge walikuwa wanapaswa kuweza kufanya. What can you advise Morara Kebaso? Tuweza kupatana kupitia kwa kitengo cha commenting section. See you in the next video. Please, I beg you, support me by subscribing. Support me by buying a credit. See you in the next video.